Wassalatu wassalamu ala Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukiwa naendelea na kitabu chetu cha Manhaju Salikin katika kusoma masala ya kisheria na ibada mbalimbali, tulikuwa tumeanza mlango wa sharti za swala, babu sifati salati. Mlango tulikuwa tumeanza nao ni mlango wa sifa za swala. Katika sifa za sala tukasoma tukaishia nguzo ya kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo tunaanzia na wal arkanul qawliya minal madhkurati takbiratul ihrami, nguzo za maneno. Maana kuna nguzo za vitendo na kuna nguzo za maneno za kusema katika swala. Kwa ina maana zisipopatikana ndani ya swala nguzo hizo, maana swala hiyo inakuwa kisheria haikubaliki. Kwa hiyo wal arkanul qawliya, nguzo za maneno, minal madhkurati, katika yale yaliyotajwa. Takbiratul ihram ni ile takbiratul ihram. Takbiratul ihram ni mtu anaisema, anasema Allahu akbar wakati pale anapohirimia nini swala. Hiyo ni nguzo ya maneno, kwa maana mtu anatamka. Maanake anayesimama kuswali kama hajatamka nguzo hii, maana yake mtu huyu swala yake itakuwa haikukubalika. Wa qira'atul Fatiha, na kusoma suratul Fatiha, kwamba suratul Fatiha inasomwa kwa sauti, kwamba mtu anatumia kwa kutamka, sauti inatoka, kwamba huyu anakuwa ametekeleza nguzo hii. Kwa hiyo ina maana mtu ambaye yupo ndani ya swala alafu akusoma suratul Fatiha, maana yake swala yake hiyo itakuwa haikubaliki. Kwa hiyo ndio maana akasema wa qira'atul Fatiha ala ghairi ma'mumin, na kusoma suratul Fatiha juu ya yule ambaye hakuwa maamuma. Wa tashahudil akhir, lakini pia kusoma ile shahada ya mwisho, wa salam, na kutoa salamu. Kwa hiyo haikubaliki mtu akawa amefika mwisho wa swala alafu akaashiria tu kwa kusema bila kutoa salamu, upande wa kulia, upande wa kushoto, ndio akasema kwamba amemaliza salamu, kwamba swala. Kwa sababu pale kuna nguzo ya maneno ya kutamka, lazima atamke assalamu alaikum wa rahmatullah upande wake wa kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah upande wake wa kushoto. Kwa swala yake itakuwa imekubalika kisheria. Wabaki af'aliha, na nguzo zilizobakia ni za vitendo. Nguzo zilizobakia ni za vitendo. Arkanu fi'liya, nguzo za vitendo katika swala, illa tashahud al-awwal, isipokuwa ile shahada ya kwanza. Ile shahada ya kwanza sio katika nguzo. Ile shahada ya kwanza baada ya raka ya kwanza, raka ya pili, ile sio nini? Sio nguzo. Ile shahada ya mwisho ndio nguzo. Kwa maana kwamba mtu atakayekuwa ameswali alafu akukaa ile tahiyatu ya mwisho, swala yake itakuwa imebatilika kisheria. Kwa hiyo anasema arkanu fi'liya, nguzo za vitendo, illa tashahud al-awwal, isipokuwa ile shahada ya kwanza. Fainahu, hakika hiyo shahada ya kwanza, min wajibati swala, ni katika yale mambo ya wajibu ndani ya swala. Kwa hiyo ile takbir, ile shahada ya kwanza ni katika mambo ya wajibu ndani ya swala. Maana yake kwamba kisheria itakapotokea mtu ameswali alafu alipofika kwenye rakaa ya pili akaacha kwa makusudi, hakukaa ile tahiyatu, maana yake kisheria swala yake huyu inakuwa imebatilika. Swala yake inakuwa imebatilika. Kama itatokea amesahau, manake Amenyanyuka juu, sheria inamtaka kwamba kabla hajamaliza swala yake atasujudu sijidatu sahwi kwa kulipia ile, kwa kuisahau. Kwa hiyo mtu aliyosahau tahiyatu ya kwanza swala yake inakuwa iko sahihi, isipokuwa ataswali sijidatu sahwi kabla hajatoa nini? Salamu. Lakini aliyoacha kwa makusudi kabisa wakati ni tahiyatu ya kwanza ni wajibu, maanake huyu atakuwa swala yake ameibatilisha. Anasema fa innahu min wajibati swala, hakika hiyo shahada ya kwanza ni katika yale mambo ya wajibu ndani ya swala. Katakbirati ghaira takbirati al-ihram, kama ilivyokuwa zile takbira, ukiitoa ile takbira ya kuhirimia swala, ile takbira ya kuhirimia swala ile ni nguzo. Takbira zingine zote zinazokuja baada ya takbira ya kuhirimia swala zote ni wajibu. Yaani umeshasema Allahu Akbar, umehirimia swala, ukasoma alhamdu, ukasoma sura nyingine, unapotaka kurukuu lazima useme Allahu Akbar, lazima useme Allahu Akbar. Maana yake ni kwamba mtu atakayeacha takbira ya kwenda kwenye rukuu kwa makusudi, maana yake swala yake itakuwa imebatilika kisheria. Kwa hiyo katakbirati ghaira takbirati al-ihram, kama ilivyokuwa takbira zile zisizokuwa takbira isiyokuwa takbira ya kuhirimia swala. Wa qaul subhana rabbiyal azim, ile kusema subhana rabbiyal azim katika swala, kwamba katika rukuu pale unaporukuu kusema subhana rabbiyal azim ni wajibu. Sio mtu amekaa tu pale hasemi chochote, maana yake swala yake itakuwa ina matatizo. Kama kaacha kwa makusudi, kama ajui kisheria anamsamaha, lakini kama ameacha kwa makusudi, anajua subhana rabbiyal azim, lakini akaacha kwa makusudi, maana yake swala yake itakuwa imeharibika kisheria. Fi rukui, katika rukuu pale mtu anaporukuu anapaswa aseme haya maneno subhana rabbiyal azim, kwa sababu ni katika wajibu wa swala. Wa subhana rabbiyal a'la, na kusema subhana rabbiyal a'la, ili neno kusema subhana rabbiyal a'la nalo ni wajibu, kwamba mtu anapaswa aseme maneno haya wakati yupo katika nini? Katika sijida pale, maratan fi sujud, walau mara moja katika sijida. Wa rabbi ghufirli, na ile kusema rabbi ghufirli, yani kwamba mtu pale anapokuwa kwenye sijida basi angalau hata aseme mara ngapi? Mara moja Yesu. Aseme subhana rabbiyal a'la, atahesabika kwamba huyu katamka ile nini? Ile wajibu. Na kusema rabbi ghufirli wakati unapotoka katika ile sijida unakuja katika kile kikazi kidogo kwa ajili ya kwenda kwenye sijida ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo unapofika hapo useme rabbi ghufirli, naye ni nini? Ni wajibu. Baina sajadataini, kati ya sijida mbili, marratan marratan, hiyo itatamkwa mara moja mara moja. Unapokuwa umetoka katika sijida ya kwanza ukakaa hapa, rabbi ghufirli warhamni, utaenda tena kwenye nini? Kwenye sijida ya pili. Wa mazada fahuwa masnun, kile kilichozidi zaidi ya hiyo mara moja, hiyo inakuwa ni suna. Sasa kama ilivyokuwa hata kwenye masala ya rukuu pale kusema subhana rabbiyal azim, sawa, unaweza kusema mara mbili, mara tatu, mara nne na kuendelea, unaweza kusema, ila kitakachozidi kuanzia moja, mbili na kuendelea, iko kinaitwa ni nini? Sunna. Wajibu ile lazima utamke moja. Kwa hiyo ukizidisha pale kile kinakuwa ni sunna, na kuzidisha inakuwa ni nini? Ni bora kuliko kupunguza. Kwa hiyo anasema wama zada fahuwa masnun, na kile kitakachozidi baada ya mara moja, mtu akasema rabbi ghufirli warhamni, rabbi ghufirli warhamni, akasema mara mbili au mara tatu, sawa, hiyo inakuwa ni sunna. Wa qawlu sami Allahu liman hamida, na mtu kusema sami Allahu liman hamida, ile kusema sami Allahu liman hamida anapotoka katika rukuu. Lilimam wal munfarid, Kwa imamu na mtu anayeswali peke yake. Kwa hiyo imamu ndani ya swala akiwa yeye ndio imamu, ana wajibu wa kusema samia Allahu liman hamida, ana wajibu wa kusema maneno haya. Na yule mtu anayeswali peke yake, labda kachelewa jamaa, ndo anaswali ya dhuhuri, huyu lazima atasema nini? Samia Allahu liman hamida. Ama maamuma yeye hana wajibu wa kusema, kama ataswali na imamu hana wajibu wa kusema samia Allahu liman hamida. Yeye atasema tu rabbana walakal hamd. Rabbana lakal hamdu wa rabbana lakal hamdu. Na hiyo kusema rabbana walakal hamdu katika swala, yani ukishasema mtu samia Allahu liman hamida, alafu anasema rabbana walakal hamdu, anasema likullin, hii rabbana lakal hamdu ni kwa wote, awe maamuma, awe mtu anayeswali peke yake, awe imamu, wote wanafanyeje? Wanatamka hii. Kwa hiyo imamu atasema sami Allahu liman hamida, atasema rabbana lakal hamdu. Maamuma atasema rabbana lakal hamdu. Munfaridu anayeswali peke yake hivyo hivyo atasema rabbana lakal hamdu. Kwa hiyo ndio maana akasema likulli, hii rabbana lakal hamdu itasema kwa kila mtu, awe anayeswali peke yake, awe anaswali na imamu, au imamu anayeongoza swala, naye atawajibika aseme maneno haya. Fahadhihi alwajibat, haya mambo ya wajibu ndani ya swala, mambo haya tuliyosoma hapa, ile ukitoa takbira ya kuhirimia swala, zile takbira zote zinazoingia ndani ya swala, ukitoa ile takbira nini ya kuhirimia, ile ni wajibu. Kusema subhana rabbiyal azim, kusema subhana rabbiyal a'la, kusema rabbi ghfirli, sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu. Ndo anasema fahadhihi alwajibat, wajibu hizi tulizozisema hapa, anasema taskutu bisahawi, huwa zinaondoka kwa kuleta sijida tu sahawi, kwamba zinaondoka ule uwajibu wake kama mtu kasahau, sawa, kusema labda rabbi ghufirli, amesahau. Kwa hiyo kabla hajamaliza swala yake atasijudu sijida tu sahawi ili kufuta ile nini makosa yale ambayo aliyofanya kwa kuacha wajibu kwa kusahau. Fahadhihi alwajibat, wajibu hizi za swala, tasqutu bisahawi, zinakuwa zinaondoka kwa sijidatu sahwi. Anasema tasqutu bisahawi wayajburuha sujuduhu sahwa, na inafidia kwa kusujudu kwake sijidatu sahwi. Fahadhihi alwajibat, wajibu hizi tasqutu bisahwi, huwa zinaondoka kwa kusujudu sijidatu sahwi. Wayajburuha, ataifidia, atafidia hiyo wajibu aliyoiacha, itafidia hiyo wajibu ambao yeye kauacha, sujuduhu sahwi, kule kusujudu kwake sijidatu sahwi, ndiyo kitakachofidia kule kuacha kwake nini wajibu. Kwa hiyo kinachofidia ni kule kusujudu kwake sijidatu sahwi, ndio kitakuwa kinafuta kosa lake, swala yake itakuwa iko sawa sawa. Tofauti na mtu ambaye yupo tu kwenye swala, yeye anaenda tu, ajui mbele abili jui nyuma, yeye anaswali kwa kuiga kwamba alimuona mtu fulani anaswali, basi na yeye anaswali kama alivyokuwa anaswali yule. Saa nyingine yule alikosea, na yeye vile vile anafanyaje? Anakosea. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtu yupo ndani ya swala amemaliza, hakuna hata thawabu moja aliyopata ndani ya swala yake. Anasema wakadha biljahali, pia vile vile inakuwa inaondoka hiyo huo wajibu na inafidiwa hiyo wajibu kwa yule mtu asiyejua. Yaani kwamba wajibu wa kusoma rabbi ghufirli katika kile kikazi kidogo kati ya sijida mbili unaondoka kwa mtu asiyejua. Asiyejua yani lile tamko. Haina maana asiyejua asiswali, anawajibika kuswali.
Lakini atakapofika pale, kwa sababu hajui, sheria itakuwa inamwambia huyu mtu swala yake itakubalika, wala hatoambiwa kwamba katika wale ambao wameacha ile wajibu kwa makusudi, kama ilivyokuwa mtu aliyesahau. Kwa hiyo wote hawa wanaingia katika hukumu hii moja.
Ila lazima afanye jitihada ya kujifundisha.
Sio kwa maana ajui ndo akae tu ajui, kwa maana kwa kipindi kile anaswali kwa sababu ajui, anatakiwa sasa achukue juhudi za kujisomesha ili ajue, ili uko mbele anapofika aweze kutambua nini anakifanya. Kwa hiyo wakadha biljahali, pia vile vile kwa kuto kujua. Wal arkanu, na nguzo, la tasqutu sahawa, haziwezi zikaondoka kwa kusujudu sijidatu sahwi. Mfano, mtu akawa amesema Allahu akbar, akasoma alhamdu suratul Fatiha na akasoma sura nyingine, akarukuu Allahu akbar, akasoma pale subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Baada ya kusema sami Allahu liman hamida, yeye akaenda chini moja kwa moja Allahu akbar, kwenda wapi? Kwenye sijida. Hajasema, hajakuja kwenye rukuu. Maana yake kaacha ile nguzo ya i'tidali, kaenda kwenye nini? Kwenye sijida. Sasa anasema nguzo hii aliyoiacha ya i'tidali haifidiwi kwa mtu kusema mwishoni kule nitaleta sijida tusawe nitafidia hapa. Ndio maana yake hapa anasema wal arkan, nguzo za swala, la taskutu, haziondoki sahawan, kwa kusujudu sijida tu sahwi, wala jahalan, wala haziondoki eti kwa sababu ya mtu ajui, basi atahesabika swala yake na kubalika kisheria, hiyo haipo. Yani hata kama wewe hujui, umeingia ndani ya swala ukaacha nguzo, swala hiyo ni batili. Hata kama hiyo nguzo yenyewe wewe hauijui, swala hiyo ni batili, haipo. Wala amdan, wala kwa makusudi, zote ni sawa sawa tu. Kwa hiyo mtu atakapoacha, iwe kwa makusudi, iwe kwa kuto kujua au kwa kusahau. Kwa hiyo hapa anasema wal arkanu la tasqutu, nguzo haziondoki sahawan, kwa kusahau. Mwanzo nilikosea kutafsiri kwamba kwa kusujudu sijida tu sahau, sawa tu, ina maana hiyo hiyo, lakini sahawan kwa maana ya kusahau, kwa maana kwamba mtu labda akawa amesahau rukuu akaenda kwenye sijida moja kwa moja, basi kwa kusahau kwake tunasema huyu bwana imeondoka kisheria, huyu bwana atatakiwa tu mwishoni alete sijida. Hiyo haipo. Anachotakiwa kama ameacha nguzo, maana yake rakaa ile yote inahesabika kwamba imefenyeje, imekufa, imeharibika. Kwa hiyo kama alikuwa kwenye rakaa ya pili, anatakiwa tena arudi juu sasa, aanze tena rakaa ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo atasimama pale, atasoma alhamdu, atasoma sura nyingine, atarukuu, ataitidali, aende kwenye sijida sasa. Atahesabika kwamba hapa sasa rakaa yake ya pili ndio imefanyaje? Imekamilika. Wal arkanu, na nguzo za swala, la taskutu sahwa, na haziondoki kwa kusahau, wala jahalan, wala kwa mtu kuwa ni mjinga ajui, wala amdan, wala kwa kufanya makusudi, kwa kusudia kabisa, haiondoki. Kwa hiyo zote hizo zitabakia pale pale, lazima iletwe ndio ile swala inakamilika. Manake kama utakuwa wewe umeswali ya dhuhuri ukaacha sijida au ukaacha rukuu ukaenda kwenye sijida moja kwa moja, manake raka yako yote hii imekwisha, unachotakiwa urudi tena. Kwa hiyo sasa kama hujui ukasema mwishoni bwana nitamalizia na sijida tu sawa, manake swala ile wewe umefanyaje? Unahesabiwa hujaswali. Unahesabiwa haujaswali na dhambi utazipata. Wala hawezi wakasema huyu kwa sababu alikuwa hajui bwana, angejua angefanya. Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana wanawazuoni Imam Shafi anasema elimu kwanza bora kuliko vitendo. Yaani elimu, kujua jambo kwanza kabla ya kulifanya lile jambo lenyewe ni bora. Uliona wapi mtu anaanza kuendesha gari bila ya kujifundisha kwanza gari? Hamna. Ila mtu kwenye dini tu anachukulia simple simple. Ndio maana unakuta mtu anakuja kwenye swala anafanya vitu vya ajabu.
Hapo kwenye kutawaza kwenyewe utakuta saa nyingine udhu wake wenyewe haujasihi. Anakuja tena kwenye swala na swali wakati ana nini? Ana udhu. Lakini kama ungejifundisha udhu wako, ungejifundisha swala yako, umekuja hapo si unajua unachokifanya ni kitu gani? Ndio inatakiwa dini nawe. Ndio maana Mtume kabla hajaambiwa aanze kuwalingania watu, aya ya kwanza ilishuka iliwaambiwaje? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kuonyesha ule umuhimu wa kusoma, kwamba unachotaka kile unachotaka kukifanya kwanza ukijue, alafu utakifanya kiufanisi, kuliko kwa kurupukia tu, matokeo yake ukajikuta wewe umefanya kitu miaka labda 10, matokeo yake hata mwaka mmoja hujapata faida yake, yote ulikuwa unaharibu. Anasema walbaqi sunanu aqwal, na zilizobakia ni suna za maneno. Mtu anasema hizo zinahesabika kuwa ni suna. Wa afalu mukammali liswala, na vitendo vyenye kukamilisha swala, vile vilivyobakia baada ya kuvisema hivyo hizo nini wajibu ambazo tulizosoma. Ukitoa wajibu, ukitoa na nguzo zile zinazokuja, kwa mfano kunyanyua mikono unapotoka kwenye nini, kwenye rukuu pale, sami Allahu liman hamida, ukaleta mikono mpaka usawa wa masikio au mabega, sawa. Hivi ni katika vile ambavyo vinakamilisha nini swala, vinafanya swala yako ipate ile thamani ya juu zaidi. Lakini ukiacha wala swala yako haiharibiki, lakini ukifanya malipo swala yako inaongezeka. Wa min arkaniha, na katika miongoni mwa nguzo za swala, tumaaninatu fi jamii arkaniha, ni mtu kuwa na tumaanina katika nguzo zote. Mtu kuwa na tumaanina katika nguzo zote. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko msikitini, amekaa na masahaba, akaja bwana mmoja kaingia msikitini anaswali. Mtume anamwangalia yule mtu anaposwali, kaswali kamaliza. Sasa yule ni sahaba, hawezi kumuona mtume kakaa pale aswali aondoke tu bila kwenda kumsalimia mtume. Kwa hiyo akatoka pale kwenda kumsalimia mtume. Alipomsalimia mtume akamwambia irji'i fasalli, rudi nenda kaswali tena, karudie swala yako, maana swala hujaswali. Kaenda mara ya pili kaswali kama alivyoswali mara ya kwanza, karudi kwa mtume, rudia tena ukaswali mara ya tatu, kaswali kama alivyoswali mara ya kwanza. Karudi tena kwa mtume akasema karudie ukaswali, hujaswali. Mtume yule sahaba akamwambia mtume, hivi nilivyofanya hivi ndivyo ninavyojua, kwa maana kwamba siwezi nikaswali vingine tofauti na hivi nilivyoswali, nielekeze niswali vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwelekeza, unapotoa takbira ya ihram, sawa, basi unatakiwa utulize, utulizane, soma alhamdu, soma sura nyingine, rukuu. Unapofika kwenye rukuu unatakiwa utulizane. Sasa yule bana alikuwa na swali kama vile anavodonywa ndege, Allahu akbar, sami Allahu liman hamid, Allahu akbar, yani ile kama vile mtu ana dakika moja haijaisha swala imefanyaje, imeshakwisha. Sasa huu sio uswaliji, na ndio mkuta mtu mnaingia wote msikitini, Allahu akbar, wewe uko kwenye rakaa ya pili, mwenzio ashamaliza rakaa ngapi? Nne zote. Unashangaa huyu bwana maneno aliyasema semaje mpaka rakaa nne zote, hata dakika mbili zenyewe hazijafika. Hiyo dakika moja yenyewe kuisha na nusu, bahati nasibu. Ndo alivyokuwa na swali huyu mtu. Kwa hiyo Mtume akamwambia rudia, rudia. Kwa hiyo kuonyesha tumaanina ni nguzo katika swala. Mtu atakapoiacha swala yake akaswali kama ndege anadonyoa chakula, swala hiyo haikubaliki kisheria. Wa min arkaniha, na katika nguzo za swala, tumaanina ni mtu kuwa na tumaanina fi jamii arkaniha, katika nguzo zote za swala. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Abi Huraira, hakika mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake amesema, kuonyesha umuhimu wa nini? Wa tumaanina, kwamba bila tumaanina swala hakuna. Idha qumta ila salati, pindi utakapokuwa umesimama kuswali, anasema Mtume, faasbighil wudhu'a, ukamilishe udhu vizuri ipasavyo.
Fasbigh maana yake ule udhu utawaze inavyopaswa, inavyotakiwa. Sio unatawaza nusu nusu tu umeweka hapa, unamkuta mtu mwingine kavaa shati lake analikunja hapa. Kuna mtu mmoja siku nimemuona anatawaza kafanya shati namna hii. Che mpaka hapa tu. Sasa nikamwambia ndugu yangu, wewe unatawaza au unacheza hapo? Fungua shati, kunja, weka huku maji afike mpaka kwenye fundo zako mbili hapa. Sasa mtu mwingine yani anakuja msikitini kama fasheni fasheni hivi yani. Sasa na matokeo yake unaweza kukuta mtu huyu anaswali miaka 10, swala yake yote kumbe miaka 10 hamna kitu. Kwa hiyo ndio maana Mtume akasema fasbigh alwudhu, udhu utawaze vizuri, sio unalipua lipua. Siku moja Mtume salama alikuwa maswahaba walikuwa wana kawaida kutaka kuwahi jamaa. Unaona? Sasa katika kutawaza tawaza wengine unajua tena maji yakaa kwenye visigino vyao hayajafika maji kuwahi kutaka kwenda kwenye swala. Mtume akatoa kemeo pale kuwakemea wale, kuonyesha jambo lile alifai. La wewe kutawaza tu unalipua lipua sehemu zingine hazijakaa maji hata bila kujikagua unakimbilia kwenye nini? Kwenye swala. Akamwambia rudini kwa hapa mjatawaza. Naona sehemu haijafika maji, kwa hiyo sehemu zote zile za udhu lazima maji yafike. Na ndio maana Mtume kuonyesha umuhimu na fadhila za udhu akasemaje, siku la Kiyama watu watakwenda kwa Mola wao hali ya kuwa sehemu zile za kutawaza zinang'aa, zinatoa nuru. Zitatoa nuru kutokana na ule asali ya udhu ambayo wao walikuwa wameifanya hapa duniani. Ndio Mtume akasemaje, anayeweza kurefusha kwenye uso arefushe, kwenye mikono ukitaka kuweka mpaka huku weka, kwenye miguu ukitaka kufikisha mpaka kwenye magoti weka. Siku la Kiyama kote kutatoa nuru. Kwa hiyo ndio maana Mtume akasema fasbigh alwudhu'a, kamilisha udhu vizuri. Thumma staqbil alqibla, kisha elekea kibla. Fakabbir, toa takbira ile kusema Allahu akbar, usiwe na papala. Kuna safari moja pale msikitini kuliweka kapeti hizi, kapeti zile zenye kuteleza teleza, zile kapeti za kawaida zile. Sasa ilikuwa saa magharibi, imam ndo anaswalisha, bwana katoka kule ndo anataka awai jamaa. Sasa miguu imeloa maji, ile ta ta ta, ile kuingia tu kwenye ile kapeti te, kaanguka chini. Alivyoanguka chini ndio kunyanyuka pale hajanyanyuka. Yaani alivyoanguka chini pale hajanyanyuka, mguu umeteguka. Kanyanyuliwa pale kapelekwa nyumbani na swala yenyewe kakosa. Ndio maana Mtume akasemaje, inapokimiwa swala nyanyuka kwa utaratibu, kwa upole, elekea kwenye nini? Kwenye swala. Usikimbilie, utakachokikuta kiunge. Lakini mtu unamkuta leo hii anamkuta imamu ndo anamalizia walaili, ametoka kule shati lake na kama ni kanzu bado hajaikunjua, miguu huku chini hajakakunja, alikuwa anatawaza, Allahu akbar, anawahi swala, alafu unamkuta anakunjua kunjua shati, anakuja akija akienda kwenye rukuu anakunjua suruali yake. Sasa wewe utakuwa unaswali au utakuwa unacheza? Kwa hiyo sasa haya anayafanya yule mtu asiyejua. Wewe uliyejua huwezi kufanya mambo hayo, unajua wewe unahesabika kisheria unacheza wewe. Sasa kuswali na kukunjua kanzu wapi na wapi? Kukunjua suruali yako ya mguuni ndani ya swala wapi na wapi? Sasa anasema thumma staqbil alqibla, kisha elekea kibla, fakabbir, toa takbira. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, kisha soma kile kilichowezekana pamoja na wewe katika Qur'an, kile kilichokuwa chepesi pamoja na wewe katika Qur'an, maana kile ambacho wewe kwako kimewezekana kisome katika Qur'an. Kwa hiyo utasoma alhamdu, baada ya hapo utaangalia katika Qur'ani ipi umehifadhi, utasoma vile ambavyo unaona hapa inatosha, sio kwa kulipua. Maana kuna wengine wanasoma kwa kulipua. Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Yani hata ile hakuna mada, hakuna shadda, hakuna suni. Yani ile Fatiha yenyewe anapoisoma soma mpaka anamaliza, unajua huyu swala yenyewe nguzo kashakosa suratul Fatiha.
Alhamdulillah bila alamin, la bila alamin. Iko wapi? Kuna alhamdulillah bila alamin. Na tunaambiwa rabbil lazima aini itamkwe kama inavyotakiwa. Ile ni nguzo Al-Fatiha. Ndio maana watu wakaambiwa kama hujui kuisoma Al-Fatiha vizuri, usitake kuwaswalisha watu, utabeba wewe mizigo yao. Wale wenyewe nyuma kule hawana shida, ila wewe sasa uliokuwa umekaa kule mbele, hapo alhamdu hujui, swala yako yenyewe kwanza inakuwa haikubaliki, alafu sasa unabeba na mizigo ya watu wengine. Maana umeamua kuendesha jahazi, kumbe jahazi lenyewe wewe ulifahamu. Kwa hiyo anasema thumma qara, kisha soma ma tayassara ma'ak, kile kilichokuwa chepesi pamoja na wewe, min alqur'ani, katika Qur'ani. Thumma rka'a, kisha rukuu, hatta tatma'inna raki'an, mpaka utulizane hali ya kuwa upo katika rukuu. Umerukuu, Allahu akbar, basi tulizana hapa. Sio unasema Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, kama yule sahaba ambaye Mtume alikuwa anamwona anaswali swala yake kama ndege anadonyo. Utakuwa umepoteza nguzo ya tumanina na swala hiyo itakuwa haikubaliki. Thumma rfa hatta ta'tadila qa'iman, kisha nyanyuka kutoka katika rukuu mpaka usimame sawa sawa. Kwa hiyo utakaporukuu ukinyanyuka, nyanyuka usimame sawa sawa, hali ya kuwa yani umesimama, kila kitu kiwe kimetulia mahala pake. Sio sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, unaenda kwenye sijida moja kwa moja. Wewe umekosa nguzo ya nini? Ya tumanina. Siku moja nilizungumza hapa, kuna mtu aliswalisha kwa sababu kuna jambo lilikuwa linashughulikiwa pale msikitini, kwa hiyo akaona ile swala aiswalisha anavyojua yeye. Kwa hiyo kima cha chini kwenye swala inakadiriwa angalau dakika 5 zinaweza zikatumika, lakini siku hiyo sijui kama dakika 2 ziliisha. Yaani ile swala walioswali wakawa wanajiuliza, kweli swala yetu imekubalika leo? Maana yule bwana alikuwa tumanina hakuna, yani ile tumanina hamna. Sasa swala ikiwa hakuna tumanina, swala hiyo haipo. Anasema thumma sujud, kisha sujudu, hatta tatma'inna sajidan, mpaka utulizane hali ya kuwa umesujudu. Umetoka katika rukuu umekuja kwenye itidali, umetoka katika itidali unakwenda wapi? Kwenye sijida. Unapofika kwenye sijida hakikisha pale umetulizana, umetulia kidogo, alafu ndo unanyanyuka. Na lazima utatulia kama utayasema yale maneno subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ukatamka mara tatu au zaidi hapo, wewe tumanina lazima itafanyaje? Itapatikana. Lakini sasa unakuta mtu mwingine anaingia ndani ya swala hiyo subhana rabbiyal a'la yenye hajui, anafika kwenye swala pale yani anasema nini, yani asikike kwamba na yeye anafanyaje, anasoma. Sasa kisheria anakuta mtu kama huyu hana anachokifanya, anatoka pale hata moja hana. Kwa hiyo anasema thumma sujuda hatta tatma'inna sajidan, kisha usujudu mpaka utulizane hali ya kuwa umesujudu. Thumma rfa, kisha nyanyuka, hatta tatma'inna jalisan, mpaka utulizane hali ya kuwa umekaa. Thumma rfa, supo katika sijida, umekaa pale umesujudu. Unapotoka kwenye sijida, si unakuja kikazi kidogo, hapa napo unatakiwa utulizane. Tofauti na mtu mwingine unamkuta ametoka kwenye sijida, Allahu akbar, Allahu akbar, yani muda huo huo tu, hata sekunde mbili hazipiti, anaenda tena kwenye nini? Kwenye sijida. Hapo hujatulizana. Kwa swala hiyo inakuwa imepoteza sifa za kulipa. Na wewe ukitaka kuona watu wanakuja kucheza kwenye swala, wewe angalie tu mtu unamkuta anaposwali. Yaani anaswali kama vile swala ile analipa yeye. Yaani kimazoea. Yaani mtu mwingine anakuja kuswali msikitini, sio kwamba hiyo swala yenyewe anaijua, Kwa sababu tu kwamba amemwona mtu fulani anaswali na yeye amekuja kuja msikitini sasa hivi ana mwaka yuko msikitini, kwa hiyo ina maana yeye anazoea tu kwa sababu alikuwa anaswali nyuma ya nani? Ya imamu. Basi bwana, tuambie bwana, ukiwa kwenye rukuu pale unasemaje? Ah, si unasema ile dua ya rukuu, ile dua ya rukuu haisemi ile, saa nyingine dua ya rukuu yenyewe hajui.
Najua bwana.
Najua. Unaona? Sasa swala haitakiwi hivyo. Swala haitakiwi hivyo. Yaani swala haitakiwi kuswaliwa kwa mazoea, inatakiwa iswaliwe kama alivyofundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasemaje? Swallu kama raaitumuni usalli. Swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Sasa Mtume alikuwa anafanya tumanina katika swala yake. Anasema thumma sujud hatta tatma'inna sajidan, kisha usujudu mpaka utulizane hali ya kuwa umesujudu. Hiyo sujida ya pili sasa. Ile ya kwanza umekuja kwenye kikazi, umetulizana, unakwenda tena kwenye sujida ya ngapi? Ya pili. Thumma fa'al dhalika, kisha fanya hivyo alivyoelekeza Mtume, fi salatika kulliha, katika swala yako yote. Na haya ndiyo aliyomwambia yule aliyekuwa anadonyoa. Ndio maneno haya Mtume alikuwa anamwambia sahaba yule kwamba unapoingia katika swala yako usidonyoe kama ndege, swali hivi. Ndo akamwelekeza hivi. Na ndo tunaelekezwa sisi tusidonyoe. Yaani unamshangaa mtu kwa kusema kweli, mtu kuna siku moja kuna mtu ndo nilimshangaa, tumefika wote. Lakini yule bwana, mimi niko kwenye rakaa ya pili na mtu yule bwana ndo tayari ashamaliza, huyo anaondoka zake, kamaliza. Yaani hata kwenye zile tahiyatu sijui kama alisoma tahiyatu. Sasa uswaliji kama huu unaona kabisa kwamba huyu hajaswali, huyu kalipua. Na mlipuaji kwa Mwenyezi Mungu alipwi. Kwa sababu swala gani hiyo inayoisha hata dakika mbili haijaisha? Hiyo swala yani umeswali swali vipi wewe yani? Hamna swali kama hiyo. Angalau jitahidi hata zipite basi dakika 3, 4, umeona? Utakuwa umeswali kwa utulivu. Lakini mtu anataka kukiwahi kipindi cha pili. Hapo umwambie kitu hapo. Yaani hapo lazima atalipua tu. Na ndio maana ukitaka kuona kwamba watu sisi swala tunalipua, yanapotokea kwenye yale mambo ambayo sisi kwenye nafsi zetu tunayapenda zaidi, wakati tumeambiwa tusimshirikishe Allah kwenye mapenzi. Anayetakiwa kupendwa kwanza nani? Allah. Alafu wa pili anafuata nani? Mtume wake. Baada ya hapo sasa ndo wanakuja mkeo, wanao, wazazi wako. Umeona? Lakini sisi leo hii Allah na mtume tumewaweka ndio watu wa mwisho, yani wa mwisho. Yanakuja mtu mali zake, wake zake, watoto wake. Alafu mwisho mwisho kuna anakuja Allah na nani? Na mtume wake. Sasa mtume anasema waqala sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi hiki swali. Sisi hatujamuona mtume, lakini tunamuona mtume kupitia yale maneno yake na mafundisho yake. Ndio tunamuona mtume. Kumbe mtume aliswali hivi hapa bwana, hapa mtume alikataza. Sisi sote tunataka tumfuate nani? Mtume. Lakini mtu hataki. Kwa bwana, hili jambo bwana, kwanza wewe ndo wewe una muda gani tokea umeanza kuswali? Mimi sijaanza leo bwana. Mashekhe wananiona hawajaniambia. Waje kuona wapi unakosea. Kwa hiyo kwa sababu umeanza muda mrefu, basi ukikosea watu wasikwambie. Wana wajibu kukurekebisha, kwa sababu swala yenyewe hiyo inawezekana ukawa hujalipwa. Sasa utakuwa unacheza ndani ya swala kila siku. Fa idha faragha min salatihi, pindi atakapokuwa amemaliza mtu katika swala yake, istaghfara thalathan, atasema ataomba msamaha mara tatu. Yani mtu akimaliza tu kuswali atasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa haya leo hii unakuta yasemwi na watu. Mtu imam kamaliza kuswalisha peke yake kuna anasema astaghfirullah, astaghfirullah.
Labda atasoma na dua zile nyingine, akishamaliza subhanallah. Yaani hii ndio anawaambia watu waseme jamani, semeni nini? Subhanallah. Wakati ile ya kwanza ila astaghfirullah astaghfirullah hajafanyaje? Hajawaambia waseme. Yaani ameona hii subhanallah ndo ya kuambia waseme. Wakati kama ni khairi wote tunatakiwa tufanyeje? Tugawane. Kwa hiyo maana yake ninachotaka kusema kila mtu ana wajibu aseme yeye mwenyewe, sio lazima msubiri imamu. Kuna mambo mengine imamu anasema yeye mwenyewe peke yake, wewe akwambii. Sasa kama hujajua unasemaje? Unakaa tu. Kwa hiyo umefika pale mzee mwanangu, kama ndo bendera fuata upepo, unamsubiri imamu. Kila anachokisema na wewe ndio unafanyaje? Unakifuata. Kwa hiyo shughuli ukiswali peke yako sasa ndio utamkuta mtu kwenye swala anamwangalia wa pembezoni mwake. Maana mtu mwingine unamwona kabisa huyu ananifuata mimi, huyu hajui. Yaani anaangalia tu anakuegesha umeenda. Kwa sababu kuna mtu mwingine amechelewa kwenye swala, hajui kwamba hii swala naimalizaje. Yaani kuna watu hawajui. Kafika pale kaikuta imamu tayari rakaa ya kwanza ameshaswali. Yuko kwenye rakaa ya pili. Sasa yeye ndo ameshaiungia rakaa ya pili. Ndo anafikiria kule mwisho nafanyeje? Yaani anajiuliza kule mwisho, sasa anamkuta mwingine hapo ndo na yeye amekuja wote, sasa anasema huyu ndo nitakayemfuata. Sasa uzuri umfuate na yeye anafanyaje? Anajua. Kama hajui, manake na wewe anafanyaje? Anakupoteza.
Au ndio ile unakuta tunafunga mkono.
Kwamba usiniunge.
Usinifuate.
Hapo kuna kitu kimoja hapa nikikumbushe kwamba kwenye masala haya ya ibada yani watu wanachukulia masala tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kupita mbele ya mtu anayefanyaje? Anayeswali. Akasema lao mtu angejua dhambi zinazopatikana kwa kumkatizia mtu mbele anakufanyaje? Anakuswali, angesimama pale muda wa miaka 40. Angemsubiri yule mpaka amalize ndo afanyaje? Apite. Yaani kuonyesha sehemu ile hatakiwi mtu kufanyaje? Kupita. Sasa Mtume amekataza kupita. Sasa mtu yupo kwenye swala, Allahu Akbar, anakuja anamgusa. Yaani anakuja anamgusa kwenye nini? Kwenye bega. Mtume kakataza kupita, alafu wewe unakuja unamgusa mtu anayeswali. Yaani unaenda pale unamsukuma kwenye eti unamfahamisha kwamba mimi nakuunga jamaa. Yeah. Sasa hivi wewe unayemgusa mtu anayeswali na huyo ambaye anapita tu pale, nani zaidi? Wewe umepita tu, madhambi yake anasema tungejua tungesimama pale miaka mingapi? 40. Haya, wewe ulienda kumgusa ambaye yule anaswali. Manake wewe sasa utakuwa sasa unamtoa mtu kwenye nini? Kwenye swala yake, kwa sababu yupo pale ndo anaswali. Mawazo yake hapo ndani ya nini? Ya swala. Mkono wako umelowesha maji, unakuja unamtia kwenye bega, umemlowesha naye maji, lazima akili zake zitahama. Kwa hiyo unajiingiza kwenye madhambi bila ya sababu. Unataka kumuunga mtu, si umeona kakaa pale, msogelee tu, Allahu Akbar. Huyo atajua kwamba wewe unafanyaje? Ana kaniunga mimi hapa. Kumgusa itakiwi kwenye kisheria. Ni makosa kumgusa mtu ndani ya swala. Kwa hiyo anasema istaghfara thalathan, ataomba msamaha mtu mara tatu. Waqal, na atasema maneno haya, Allahumma anta salam, wewe Mwenyezi Mungu ndiyo wa amani. Wewe Mwenyezi Mungu wewe ndiyo wa amani. Wa minka salam, na kwako wewe Mwenyezi Mungu ndiko kunakotoka amani. Tabarakta, umetukuka, ya dhal jalali wal ikram, ewe mwenye utukufu na ukarimu. Tabarakta, umetukuka, ya dhal jalal, ewe mwenye utukufu, wal ikram, na ukarimu. Maneno haya anasema mtu aliyomaliza kufanya jamani? Kuswali. Sasa mtu umemaliza kuswali ndio unasema maneno haya, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mtu subhanallah, ukawa wewe hujamfuata yeye, unaonekana kama wewe labda unajifanya unajua sana. Kumbe sio unajua sana.
Mimi namfuata kama Mtume alivyofanyaje, alivyoelekeza. Kuna dua kunazifanya mimi. Sasa nikikufuata wewe unaniambia nianze kusema subhanallah, hizi zingine ayatul kursi sijasoma. Sasa hizi anta salamu nitasoma saa ngapi? Umeona? Sasa ndio maana vizuri wewe ukafanya nyiradi peke yako, kwa sababu utazifanya zile ambazo wewe zote umezikusudia kuzifanya, utazifanya kiutulivu. Lakini za kukuendeshea mtu ataendesha kama anavyotaka yeye. Hata kama ile ambayo unaona sasa nitaka kusoma mwenzako ndo anaenda ndio ushamaliza tena. Naam.
Hii faragha ina maana gani?
Nini? Faragha kumaliza. Fa idha faragha min salatihi, pindi atakapokuwa, yani faragha kama vile unavyoona kwamba tuko watu watatu au wanne. Ah bana, Sheikh Mkenda na faragha na wewe bwana. Manake tutatoka hapa kwenye nyinyi watu wawili, tutawaacha wawili, si tutaenda wapi? Pembeni. Kwa hiyo ina maana huyu sasa katoka kwenye nini? Kwenye swala. Ndio maana tunasema faragha. Maana katoka kwenye nini? Kwenye swala tayari amemaliza, sasa ndo yuko nje ya swala. Kwa hiyo hapo ndo atakuwa anaendelea kusema hayo maneno. Ndio nimetoa mfano kama huu, yani kuonyesha ndio hiyo faragha. Faragha mara nyingi inakuwa ni ya mtu mmoja au watu fulani, wengine wanakuwa hawajui. Kwa hiyo umetoka kwenye jambo fulani, umeingia kwenye jambo fulani. Na hata ukienda katika kwenye swala la mke wa Nabii Ibrahim, walipokuja wale wageni wale pale, anasema faragha ila ahli, yani aliondoka kimya kimya pale bila kuaga, ndio ile faragha ila ahli. Hilo neno faragha. Anasema utasema maneno haya, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikrami. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah la na'budu illa iyyahu, hatumwabudu isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu. La na'budu illa iyyahu, hatumwabudu ila yeye Mwenyezi Mungu. Nyuma hapo kuna maneno hayajaeleweka kwenye hiyo hizo dua. Hamna. Haya.
Labda kwa faida ya wasikilizaji, la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. La sharika lahu, hana mshirika yeye. Lahul mulku, lahul mulku, yeye ndiyo mwenye ufalme. Maneno hayo unasema wewe umemaliza kuswali, hapo bado hujaanza kusema subhanallah subhanallah, bado hapo. Walahul hamdu, na yeye ndiyo mwenye shukurani njema. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. La ilaha illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Wala na'budu illa iyyahu, na wala hatuabudu isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Lahu ni'ma, yeye ndiyo mwenye neema. Walahul fadl, na yeye ndiyo mwenye utukufu. Walahu thanaa alhasan, na yeye ndiyo mwenye sifa njema, sifa nzuri. Thanao ni sifa, alhasanu nzuri. Sifa zote nzuri ni za nani? Za Allah. Allah ni mutanazihu min kulli naqsin, min kulli naqsin min as-sifat. Allah yeye ni mwenye kutakasika na kila sifa yenye upungufu. Hiyo sio sifa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah, hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Mukhlisina lahu din, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kutakasiwa dini. Tumesoma kule masala ya ikhlas, manake yeye ndiye anayetakiwa atakasiwe nini? Dini. Walau kariha alkafirun, lau wamechukia makafiri, lau wamechukia makafiri. Sasa baada ya kusema maneno hayo, kuna ile Ayatul Kursi utaileta hapo.
Na Mtume anasemaje? Mwenye kusoma Ayatul Kursi kila mwisho wa swala, basi huyo kinachomzuia kwenda peponi ni umauti tu peke yake. Je, si tunafanya kila tukimaliza kuswali, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min 'ilmi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Tunasema maneno haya kila tukimaliza kuswali. Mtume kaahidi kwamba mtu huyu anakuwa pepo kwake ni kifo tu, akifa anaingia wapi? Peponi. Inawezekana katika 10 unawapata watano wanaosema hayo kila anapomaliza kuswali. Au kaambiwa bwana, Ayatul Kursi hii ukifanya jambo fulani inakuwa hivi, basi atasema hapo tu kwenye shida. Ndio nilimsikia shekhe anasema kwamba leo hii Qur'ani sio kwamba umekuwa ni muongozo wetu wa kila siku, yani kwamba yani maisha yetu yao ni ya Qur'ani. Qur'ani imekuwa ni ya kuzingulia watu. Yaani mtu ana shida zake, bwana mkuja shetani kapanda, basi lete ya Yasini hapo. Inapigwa Yasini, shetani kaondoka, unafungwa msahafu na weko. Ndio kazi yake Qur'ani mfanyaje? Imeisha. Lakini mwangalie huyu mtu anapoishi nyumbani kwake, yeye na familia yake, anapofanya biashara zake, Qur'ani na yeye mashariki na magharibi. Ndio akasema ni Qur'ani imewekewa kazi maalum. Mtu akifa, juzuu zile ziko wapi? Zinaitwa juzuu pale, amegawiwa, zimesomwa, zikimalizwa, limewekewa na kufuri kabisa, kwe ienda kuwekwa huko. Yaani kwa hiyo Qur'ani ndio kazi yake hiyo tu jamani, kweli. Yaani ndio namna Qur'ani tulio. Ndio maana unakuta sisi kwa sababu hatutaki kubadilika. Na Allah ashasema hawezi kubadilisha mambo yetu kama sisi wenyewe hatujafanyaje? Hatujabadilika. Kwa hiyo tubadilike.